There is power in the mighty name of Jesus to deliver, to set free, to heal in Jesus' mighty name. Time for deliverance with man of God, Prophet Samuel.
What is he saying?
Anasema nini?
Just leave it, leave it, leave it, leave it, leave it.
Mwacheni, mwacheni, mwache, mwache.
Ask her.
Muulize.
Yeah. Yeah. Because I'm full of anointing, that's why, you know.
Sababu
You know, full of light.
Niachie kaka niongee naye simpigi. Niachie jamani. Niachieni tu. Niachie. Niachie tu nimuombe. Pastor, naomba watoto wangu wawe salama jamani.
Anaomba ataka kufanya nini?
Watoto wangu.
Eh?
Watoto wangu.
Wako wapi?
Watoto wangu. Watoto wangu jamani. Watoto wangu. Mungu nisaidie. Mungu, watoto wangu pastor watakufa. Njoo, njoo niombe.
Wako wapi?
Watoto wangu. Watoto wangu wanaenda kufa pastor niombe. Pastor njoo, njoo, njoo. Niombeeni jamani. Ui, watoto wangu wanaenda kufa. Watoto wangu wanaenda kufa jamani. Watoto wangu wanaenda kufa. Ui. Unaona? Njoo, njoo nikuombe. Watoto wangu wanaenda kufa jamani. Watoto wangu wanaenda kufa.
Ask watoto gani?
Watoto wako wako wapi?
Watoto wangu nimewacha nyumbani wanaenda kufa.
Kuna shida gani?
Naenda kununulia wale watoto, nisaidie mchungaji naomba.
Watoto wana shida gani?
Hawaumi popote watakufa. Watakufa, yule dada ataniulia wale watoto nimeshamuona. Mungu nisaidie mimi jamani, wasaidie tu watoto wangu basi. Ui. Tunaenda kununulia watoto wangu si wao.
Okay, praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, hallelujah.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, hallelujah.
The spiritual case.
Ni swala la kiroho.
God is still handling.
Mungu anaendelea kulitatua.
Deliverance continues.
You care for me, the way you love me, the way you care for me, the way you love me, the way you care for me, the way you love me, the way you care for me, the way you love me, the way you care for me.
Fanya nini?
Gift, nataka ni wale watoto tu basi.
You know, I want to teach you something concerning this woman.
Gift, nataka wale watoto, baba nimemkosa kwenye mkono, nataka ni wale watoto tu.
You know, why she reacted at that time when I started
Gift,
Kwa nini
preaching.
mi Gift bwana.
aliinuka wakati nilipokuwa nahubiri?
You know, he wanted to remove my focus
Unajua, alitaka kuondoa ule mlengo wangu kutoka kwenye kile nilichokuwa nafundisha.
from what I'm delivering. You know, devil is very clever.
Unajua shetani ni mwerevu sana.
He's very clever.
Ni mwerevu sana.
That's why I said, just do you get it? And that person, it was looking like she's the one.
Ilikuwa inaonekana kama ni yeye.
She was looking like she's the one.
Alikuwa anaonekana kama ni yeye.
No, that is a spirit inside.
Kumbe kuna roho ndani yake.
Yes, so the spirit inside. Who are you? Nani wewe?
Wewe nani?
Eh?
Gift.
Unataka kufanya nini ndani?
Nataka ni wale watoto tu basi, wananizibia riziki. Nimeshapanga mashati mpaka wamekuja wenyewe, mistaki waje.
But see, they said, no.
Nataka sema
I need it. I need you to help me. So, if you don't have a spiritual eyes, you may think she's just her
Usipokuwa na macho ya kiroho, unaweza kudhani ni yeye
the way she was like pretending there.
jinsi alivyokuwa anaigiza pale.
Yet there's another spirit inside.
Kumbe kuna roho nyingine iko ndani.
So the main, it was not what she was doing, but to remove the focus of the message.
Kikubwa ilikuwa sio kile alichokuwa anakifanya, bali kuondoa ile dhamira ya ujumbe.
So next time others you are here, you be a man of God, remember
Kwa hiyo wakati mwingine watumishi wa Mungu wengine mko hapa, kumbukeni
this kind of the case.
kesi ya aina kama hii.
So you may lose focus,
Unaweza ukapoteza lengo lako,
start focusing in her.
ukaanza kushughulika naye.
Hey, come out, come out.
Toka, toka.
Already you are out from the focus of the message.
Tayari umetoka kwenye ile dhima ya ujumbe.
Praise God, hallelujah. Okay, God is setting you free.
Mungu anamweka huru.
The way you love me, the way you care for me, the way you love me, Jesus,
the way you care for me, the way you love me, the way you care for me.
the way you love me.
Deliverance continues.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.